Zima uko uliko unanisikia, na kuomba urudi.
Kama kuna kosa,
Nililokukosea, niko tayari kujirekebisha.
kama kuna kosa,
Nililokukosea, niko tayari kujirekebisha. Ninakuomba
ninakuomba rudi Zarina, ili tuishi kama zamani.
ili tuishi, ninakuomba
Ninakuomba rudi Zarina, ili tuishi kama zamani.
ili tuishi.
Hassan Rehani Bitchuka, kwanza labda kwa faida ya wasikilizaji, hata mimi mwenyewe hapa faida yangu, ungewapa kidogo wasikilizaji historia yako. Ulianzia wapi muziki? Ni nani ambaye alikuvutia sana ukaweza kuingia katika masuala haya ya muziki wa dansi?
Unajua mimi nimeanzia music katika bendi ya National Arusha. Na wakati nimeanzia katika bendi ya National Arusha, nakumbuka kuna wakati wamekuja pale Arusha kina Saidi Mabera na bendi ya Nuta. Waliponikuta pale katika shughuli zangu za kimuziki na bendi ya Arusha Jazz, waliponiona akasema, kijana anaimba music vizuri sana, hasa ndugu akina Sama.
Hamisi Sama mpiga bezi huyo wa Nuta Jazz.
Mpiga besi wa Nuta. Sasa aliponiona Saidi ndo akamwambia, mimi mbona yule namuelewa sana ule.
Unamzungumzia mzee Saidi Mabera dokta.
Akasema mbona mtu mimi namuelewa sana ule. Unamuelewa? Basi lazima tumchukue. Akamwambia amen, ule tutampata tu, msio wasiwasi wote. Tushirike tu na safari yetu ya kwenda mikoani, tutaporudi tutafika Dar es Salaam, tutamtumia ujumbe. Ule akamwambia lazima aje. Sasa walipofika hapa Dar es Salaam, Nuta, wakati napiga Nuta.
Ndio ndio. Nuta Jazz, ndio ndio.
Walipofika Dar es Salaam ndio wakanitumia ujumbe sasa. Sasa nikusikia bendi ya Nuta, tukasema kule nafikiri Saidi Mabera wa kule, naona itakuwa hakuna wasiwasi. Basi wakatuma mtu akamletea na nauli kule Arusha.
Arusha hiyo.
Fira alikuja Sama.
Mzee Hamisi Sama mpiga bezi.
Hamisi Sama marehemu, mpiga besi marehemu, akaja kule kuta pale, akanipa nauli yangu na mshiko kidogo, basi nikaja Dar es Salaam.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ilikuwa 73 hiyo.
Mwaka 73.
Yeah.
Hapo hapo turudi nyuma kidogo. Saidi Mabera yeye alikuwa tayari anafahamiana nao wale au ilikuwaje?
Wale alikuwa anafahamiana nao, alikuwa katika bendi ile.
Alikuwa tayari yuko Nuta Jazz?
Nuta Jazz.
Sawa sawa, yeye tayari alikuwa kule, lakini na wewe mwenyewe ilikuwa tayari unafahamiana na Saidi Mabera.
Alikuwa anafahamiana sana, sana kabisa.
Alikuwa mtu wako wa karibu. Kwa hiyo mpango wako wa kuja huku Saidi Mabera alichangia kwa kiasi fulani.
Alichangia kwa
Lakini kina mzee Hamisi Sama wao hawakuamini kama kweli wangeweza kukupata kuja kule.
Hawakuamini.
Yaani mpaka wanajaribu kupewa imani na Dr. Mabera, wao bado walikuwa hawaamini kabisa kwamba kuna siku utakuja.
Hawaamini.
Kazi tunafanya mwezi mzima, pesa tunatumia siku mbili tatu zinakwisha.
Sawa.
Tupunguze matumizi yasiyo na faida, tupatapo pesa tukumbuke nyumbani kwa watoto. Tuweke akiba kwa faida yetu sote, tupunguze kukopa, shida hazina mwisho jamani.
Hassan Rehani Bitchuka, sasa umetoka kule Arusha unakuja Dar es Salaam sasa. Ilikuwaje safari yako mpaka umefika Dar es Salaam, mapokeo na nini vitu kama hivyo?
Nilipofika nilikuta tu kuna baadhi yao walikuwa wananidharau.
Ndio ndio.
Mtoto mdogo bwana hawezi kujua kuimba wewe.
Ulikuta watu wazito pale kipindi kile.
Ukakuta wakina Mnenge, wakina Lusungu, wengi wengi, wakina Juma Akida,
Ndio ndio. Ndio ndio. Ndio ndio. Majina anayataja mazito.
wakina Mzee Ahmed Omari, wakina Kizo Sena na wengine, wakina Maburuki wengi sana wengine.
Piga rhythm huyo.
Lakini watu wazima, mimi ndo nilikuwa mdogo.
Sawa sawa. 73 hiyo.
73.
Ndio ndio.
Ndugu zangu, nitafanya nini? Mama masikini yo, na nyumba za kupanga usiku hauishi, bila maneno ninaona aibu. Wingi wa ndugu zangu, nitafanya nini? Mama masikini yo. Na nyumba za kupanga usiku hauishi, bila maneno ninaona aibu.
Kwa hiyo umekuja pale kwa Amana kipindi hicho Amana pale.
Ilikuwa amani.
Kwa hiyo ukaja ukakuta pale watu wapo pale, mapokeo yalikuwaje walivyokupokea wale?
Walipokea nilikuwa kama ninavyokueleza, madharau fulani.
Ndio. Kwamba huyu mtu bwana
Mtoto mdogo hawezi. Mbona bado kadogo kadogo dogo kazi. Sasa Mabera anaweza huyo.
yeye anafahamu uwezo wako.
Anaambia anaweza. Ngoja mtamsikia tu. Hatari yake. Kulikuwa mwanamuziki mmoja anaitwa Mzee Makwaya.
Makwaya huyu Daudi au Makwaya Studio Dar es Salaam Jazz?
Nafikiri Daudi.
Daudi Makwaya alikuwa Western Jazz yule mwimba.
Basi aliingia Nuta baadaye. Ilipofika pale akasema huyu mdogo kweli anaweza kaimba kweli?
Ndio, ndio.
Akaambia huyo ataimba. Sasa ilifanywa safari ya kwenda Dodoma.
Dodoma.
Sasa ilipofanywa safari ya kwenda Dodoma, tukaingia ndani ya behewa treni.
Treni hiyo.
Wakina Mzee Lusungu walikuwa na ile tepu wanapiga mle.
Ndio, ndio.
Sasa wanaambia hebu jifundishe nyimbo, tutapofika Dodoma uimbe nyimbo.
Ndio, ndio. Wow, sasa nakwambia.
Wao wananiambia. Tukaondoka ndani ya treni. Safari sielewi, inapelekwa tu. Sababu steering wangu nani? Mabera.
Mabera, kwa sababu yeye ndo aliokupa bwana njoo tu, sio na wasiwasi.
Sasa tukasafiri ndani ya treni tunakwenda Dodoma.
Ndio. Mnakwenda Dodoma hapo?
Wananifanyia interview ile nyimbo.
Sawa sawa.
Ikiwa kama unitaki kaka, bora uniambie mapema. Sasa tulipokuja ndani ya treni tunateremka sasa kwenda Dodoma.
Ndio.
Tukashika pale tukafika. Sasa usiku sasa. Pika usiku akaambia sasa Bwana Bitchuka leo unatakiwa uimbe nyimbo.
Hiyo sasa.
Sasa tumefika. Sasa wenyewe hawaelewi kama mimi nilikuwa napiga kule National Band, alafu na ile nyimbo ya Nuta toka zamani nilikuwa naipenda.
Hiyo ukiwa kama hunitaki.
Nilikuwa bado mdogo.
Hiyo utunzi wa Mzee Gurumo hiyo Gurumo
Nafikiri Gurumo. Sasa mimi hii nyimbo nikawa ninaijua kichwani. Nikasema mbona hii nyimbo haijui?
Oh.
Sasa nikasema wazee leo na utoto wangu utasikia mimi nani. Sasa tukafika pale Dodoma Hotel.
Ndio, ndio.
Sasa umepigwa mpika muziki wa kwanza, wa pili, wa tatu. Alafu kisha walichonifanyia watu walikuwa wamejaa sana.
Ndio. Bendi kubwa ile.
Bendi kubwa. Sijui walifikiria mimi nitatetemeka. Ndio mawazo yao. Sasa wakaanza kutangaza kulikuwa bwana mdogo mmoja hapa. Ni mgeni amefika hapa, ametokea Arusha. Sasa tutampa nyimbo moja aimbe hapa.
Ndio, ndio.
Si ndio akanipa nyimbo ukiwa kama unitaki. Ndugu yangu. Nilitoa sauti sio kawaida katika kuimba.
Katika kuimba hiyo.
Tumemaliza nyimbo tu, ikapigwa simu Dar es Salaam headquarters.
Ndio. Sawa sawa.
Jamani, ukijana tumekuja naye huku, mfungulie faili haraka sana.
Ile simu wamepiga wale wakongwe pale uliokuwa nao wanaiambia ofisi.
Wakongwe walikuwa na waambia ofisi.
Hii Hassan Rehani Bitchuka imetokana na uwezo ulioonyesha katika kuimba wimbo huo.
Tukia uwezo ulioonyeshwa katika nyimbo hii. Fungueni faili lake haraka sana, alipofika tutafika Dar es Salaam, apige saini kwenye faili haraka sana iwezekanavyo. Na ndivyo walivyofanya hivyo.
Hassan Rehani Bitchuka, wimbo ulikupa chati sana huu.
Vibaya.
Kwa faida tu ya wasikilizaji, tuwape haki wapate hata beti mbili za wimbo huo.
Ikiwa kama unitaki kaka, bora unambie mapema. Wajua maisha ya siku hizi ni ya kujitegemea kaka, lazima uelewe sana. Unayonisema kwa watu sio jambo la busara. Wanawake wako wengi wazuri sana kupindukia. Ikiwa kama
Hassan Rehani Bitchuka, wimbo huu ndio wimbo wako wa kwanza kabisa kumbe kuimba ukiwa na kundi la NUTA Jazz.
Yeah.
Simu imepigwa Dar es Salaam. Wale wazee ilibidi wafanye haraka kutokana na uwezo walioonyesha pale.
Ndio.
Walikuwa na wasiwasi isije kawa kuna makundi mengine yakaweza kunyakua.
Kama ulikuwepo.
Simu imepigwa sasa.
Imepigwa. Sasa wakati huo Ngurumo alikuwa anaimba sauti ya kwanza.
Tuendelee. Sawa sawa.
Ngurumo ndo akaambia, huyu kijana midhali nimemsikia, basi sauti yangu ya kwanza atakuwa anaimba Ubwa Mdogo Bitchuka.
Ndio. Sawa sawa, Mzee Mwili Maalim Gurumo.
Wakati huo nilikuwa naitwa Bwa Mdogo.
Jina maarufu kwa wakati huo.
Bwa Mdogo. Jina tulipofika Dar es Salaam, nikaitwa ofisini pale, nikatoa saini yangu, nikapewa lile faili langu, nikatia saini, ndio ajira yangu ikatokea hapo kwa sababu ya uwezo wangu.
Nikatoka. Hiyo Hassan Rehani Bitchuka ni mwaka 1973 hiyo.
Naam, 73. Yeah, 73.
73. Hassan Rehani Bitchuka, hiyo ni safari yako ya kwanza ya muziki wa dansi.
Yeah.
Umepata ajira tayari hapo.
Nimepata ajira, napata ajira.
Hatua ya pili katika utendaji wa kimuziki ndani ya kundi hili la NUTA Jazz ilikuwaje hapa? Maana kazi uliofanya ni kubwa sana kwa kweli, kazi kubwa.
Ndio kubwa sana.
Hii hatua ya pili ilikuwaje hapa?
Hatua ya pili,
Ushirikiano wako na wale wanamuziki, kipaji chako sasa hapo hawajui kama wewe ni mtunzi vile vile.
walikuwa wajua.
Ndio.
Sababu utakuta wale wazee ambao niliwakuta walinipenda sasa. Nilikuwa rafiki yao. Wananichukua wananipeleka, wewe twende huku tufanye hivi. Na ushauri mwingi nilikuwa naupata kutoka kwao wale wazee, sababu walikuwa ni wazee, walikuwa watu wazima.
Watu wazima.
Mimi ndo mtoto, afu nawaogopa.
Kina mzee Joseph Lusungu, kina Mnenge Ramadhani, mzee Amejuma na Misisama, kweli.
Watu wazima naogopa. Ahmed Omar, kina Saba, kina Kizawata. Sasa nikawa nao pale. Afu kuna wakati nilikuwa nikitoa nyimbo zangu zingine natunga.
Ndio.
Sasa ninapotunga wanaambia, hapa usendi hivi, hapa Kiswahili kinataka hivi, kinataka hivi. Walikuwa wanaelimisha vizuri sana. Na mimi sasa kutokana na ule umahiri wao kunifundisha, na mimi ndio nikatokea nikawa mtunzi mzuri zaidi. Sasa walinifundisha ni wale.
Sawa sawa. Kwa hiyo msingi mkubwa sana Hassan Rehani Bitchuka uliupata kutoka kwa wale wazee wa NUTA Jazz wale.
Kabisa. Ndio kweli wenyewe.
Sawa sawa.
Ndugu zangu, mimi sina kazi, sasa ninapata tabu. Siku nyingi nimefanya bidii ili niweze kupata kazi. Kujitahidi ndiyo nimejitahidi, kazi ndiyo sipati. Sasa nitafanya nini mie? Oh, nakufa. Sasa nitafanya nini mie? Oh, nakufa.
Hassan Rehani Bitchuka, wimbo wako wa kwanza kabisa kutunga katika kundi hili la NUTA Jazz ni wimbo gani?
Wa kwanza kabisa tucheze sote msondo wa Nuta, mtindo wa kisasa.
Huo ndio wimbo wako wa kwanza kabisa kuutunga ukiwa na NUTA Jazz.
Wa kwanza kabisa na NUTA Jazz.
Nini hasa kilisababisha utunge? Kitu gani uliwaza kusema ngoja utunge wimbo huu?
Nilitunga kwa kuona mimi bado ni bwana mdogo, niko kabendeni ya Nuta. Sasa nikatunga nyimbo kama vile ya kutufurahisha katika sisi sote. Ukitaka kufurahi done msondo, utapata ngoma ya utamaduni.
Afadhali ungenifahamisha dada, ninatembea mitaa yote sikuoni, nikauliza kwa nduguyo akanieleza, umetoka umekwenda katika Msondo Ngoma. Afadhali ungenifahamisha dada, ninatembea mitaa yote sikuoni, nikauliza kwa nduguyo akanieleza, umetoka umekwenda katika Msondo Ngoma.
Wakati unatunga wimbo huo umekwenda na shairi lako pale, kauli ilikuwaje? Jamani wazee, Na mimi na wimbo wangu huu, au ilikuwaje pale Hassan Rehani Bitchuka bana? Na wao walikubali vipi? Ilikuwaje hapo?
Walikuwa wananiambia, bwana mdogo hapa unakwenda hivi unafanya makosa, hebu onyesha kidogo, ndiye hapa nenda maneno fulani, hapa fanya hivi, fanya hivi.
Ndio.
Na mshauri mkubwa sana nakumbuka alikuwa mzee Ahmed Omari.
Ahmed Omari mpiga rhythm huyu na second solo.
Na ndio alikuwa mjanja kusema mambo ya Kiswahili.
Hassan Rehani Bitchuka, hiki kibao Msondo wa Nuta ni wimbo wako wa kwanza kutunga huu.
Ndio ni mambo wa kwanza.
Kwa faida yetu sisi hapa studio, mimi na wewe Hassan Rehani Bitchuka, na faida ya wasikilizaji ambao hivi sasa wanatusikiliza, mimi nasema tuwape kidogo ladha ya utunzi wake huo. Ndio wimbo wako wa kwanza mwaka 74 hiyo Ndio kibao chako cha kwanza hicho.
Ndio. Alikuwa 78, 78. Yeah.
Tuwape haki wasikilizaji kidogo.
Nikauliza kwa nduguyo akanieleza, umetoka umekwenda katika msondo. Wallah. Afadhali ungenifahamisha dada, ninatembea mitaa yote sikuoni. Nikauliza kwa nduguyo akanieleza, umetoka umekwenda katika Msondo Ngoma.
Tucheze sote mtindo wa vijana, msondo wa Nuta, ngoma ya asili.
Pamoja na ukitaka kufurahi njoo ucheze msondo, utapata ngoma ya utamaduni dadae, pamoja na kaka, njoni mcheze msondo.
Mama, tucheze sote mtindo wa vijana, msondo wa Nuta, ngoma ya asili.
We dadae, ewe mpenzi dada.
Msikilizaji, ni kibao kutoka kundi zima la Nuta Jazz. Mtunzi wa kibao hiki ni Hassan Rehani Bitchuka. Hassan Rehani Bitchuka, hiki ni kibao cha kwanza kwake yeye kutunga akiwa na kundi hilo la Nuta Jazz Band. Hassan Rehani Bitchuka, kibao muliimba sauti watu wangapi? Maana naona mlivyoanza kama sauti ya Mzee Gurumo ilikuwa juu. Lakini kwenye chorus naona sauti yako imepiki sana hapa. Ni wangapi mliimba? Wawili tu au waimbaji?
Na hapo tulimba waimbaji walikuwa watatu.
Mliimba watatu.
Hassan Bitchuka, Mwidini Mwalimu, na Juma Akida.
Gurumo. Na marehemu Juma Akida. Solo gitaa ilipigiwa na mimi huyu huwa namuita mbabe wa muziki huyu.
Abel Baltazar.
Kwa sababu anapoamua jambo lake lazima liwe. Magita hapa ilitumika mangapi hapa?
Magita ya Fili alikuwa manne.
Manne hapa Baada solo la Abel Baltazar kuna
Ahmed Omari Rizim, Second Solo na Kiza Hussein.
Kiza Hussein.
Na Bezuki alikuwa Sama.
Kwenye bass gitaa Sama Mwanyiro alikuwa hayupo hapo bado.
Maneno Fili alikuwa bado.
Uwezo wako hapa Hassan Rehani Bitchuka unawadhihirishia hapa wazee hawa. Baada ya kibao hiki mlikuwa mnakwenda kufanya maonyesho katika kumbi mbalimbali. Mashabiki walipokea vipi kibao hiki Hassan Rehani Bitchuka?
Walipenda sana. Wasema mtoto nyinyi bwana mmemtoa wapi mtoto mdogo namna? Kwa mtoto anatokea na shali, mtoto wa Kigoma kabisa bwana. Kusikia ndio wenyewe au bwana.
Wala pale si mbali na ng'ambo kule kwa Kongo ambapo ndo kwenye asili ya muziki huu wa rumba huu. Wazee wenyewe wale wa kundi la Nuta, kina mzee Hamisi Sama, mzee Joseph Lusungu, kina mzee Mnenge, kibao hiki kilivyopokelewa vizuri na mashabiki. Wao ilikuwaje pale? Pale heshima iliongezeka zaidi kwako?
Ndugu yangu kubwa sana. Kubwa sana kabisa. Nikipata mtoto mdogo napata heshima.
Heshima kubwa.
Kuna wakati mwingine wananisaidia, wanipa shilingi 2 3, lakini mimi naziona nyingi wakati huo.
Kutokana na wakati. Kutokana na wakati.
Afu walinipenda sana. Basi walikuwa hata nikitembea hivi lazima nitembee nao, hawaniachi.
Mko pamoja.
Tuko pamoja, hata nyumbani wananipeleka. Bado mdogo sana.
Basi maisha yako katika Nuta yalikuwa ni mazuri sana.
Mdogo sana.
Ulijihisi kama uko na familia kule nyumbani tu kutokana na wale wazee walivyokuweka karibu.
Hata viongozi wa headquarters walinipenda kama mtoto wao kabisa.
Wa Nuta
Penda sana kwa
maana umelipaisha kundi hili. Sawa sawa.
walinipenda sana.
Ndio.
Kila wakati naitwa ofisini, mleteni kijana kwenda ofisini. Afu anajoji maswali magumu magumu yengine nashindwa hata kujibu.
Sawa. Hassan Rehani Bitchuka, baada ya hapa sasa uliendelea na tungo mbalimbali.
Na
Kuna wimbo mwingine uliutunga katika kundi hili. Ulitunga nyimbo nyingi sana, lakini mimi nafikiri tuzungumzie wimbo unaitwa Mume Wangu. Huu ni moja kati ya nyimbo ambazo Hassan Rehani Bitchuka mimi binafsi huwa nauhusudu na upenda sana, lakini vile vile ni wimbo ambao ulilibeba sana kundi la NUTA Jazz. Kabla sijakupa nafasi ya kuweza kuzungumza wimbo huu ama tukashiriki mimi na wewe kuzungumza, tuwape kidogo wasikilizaji waweze kusikiliza wimbo huu, halafu tuweze kuendelea kuzungumza mimi na wewe.
Yo masikini yo, mume wangu we, mategemeo niliyokuwa nayo sikutegemea kama utakuwa hivyo. Sasa leo naona waanza kuhangaika. Yo masikini yo, mume wangu we, mategemeo niliyokuwa nayo sikutegemea kama utakuwa hivyo. Sasa leo naona waanza kuhangaika. Sasa leo naona waanza kuhangaika. Yo masikini yo, mume wangu we, mategemeo niliyokuwa nayo.
Wimbo ambao unausikiliza hapo kutoka kundi zima la NUTA Jazz Band. Mtunzi wa kibao hicho ni Hassan Rehani Bitchuka. Wimbo huu kwa hakika ni tunzi wa aina yake, mimi nasema hivyo kwa sababu na ujumbe mzito sana humu ndani. Katika wimbo huu, kwa nini hasa ulitunga? Kwa sababu humu ndani kuna usia unatoka mzito sana huu. Nini hasa kilisababisha utunge? Hisia ulijenga kwamba kuna hali kama hii imetokea, ukaona wazi kwamba jamii itatatizwa na jambo hili, sasa nitumie nafasi yangu kama msanii ili niweze kuijuza ile jamii. Aidha uliliona tukio hili sehemu ukaona hapana, linaweza likawasumbua watu huko mbele, ngoja niwatahadharishe watu.
Hiyo kwa hakika, mathalani kama tumekuja mimi na mke wangu, tumekuja mfano kama tuko hapa Dar es Salaam, tumekuja kutafuta maisha.
Ndio.
Sasa mume mtu tumekuja, tumefika, tumekaa sehemu nzuri safi kabisa.
Mume, he? Sawa.
Sasa mume akakutana na vishawishi, kama kukutana na wanawake wazuri, vitu vizuri, vitu vizuri vya kushawishiwa na watu.
Sawa. Ndio.
Sasa akanisahau mimi mwanamke.
Ah, sawa.
Baada ya kunisahau mimi mwanamke, akaanza kwenda ovyo ovyo sasa, mara ndio huku, mara ndio huku. Sasa nikaona sasa nitafanya njia gani sasa? Hii njia ni kutafuta maneno fulani hivi, kama hivyo nyimbo na ambayo nilivyozungumza.
Ndio.
Kama nikisema kitu kama hichi, yule anaweza akashtuka, akafikiria, akaniuliza vipi.
Sawa sawa.
Sasa najua sababu ya kutoka ya
Hii nyimbo ulijenga tu hisia, lakini si kwamba labda kuna jirani yako uliona tukio hili limetokea, ama kuna rafiki yako umeona tukio hili limemtokea.
hisia tulijenga.
Hassan Rehani Bitchuka, mimi nikupongeze sana.
Na
Hapo umevaa koti kama mwalimu kwa kuielimisha jamii.
ndio
Na mwanzo wakati mimi natambulisha hapa nilisema kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao mmechangia sana ustawi wa jamii. Wimbo huu kwa kweli ujumbe wake unapokwenda katika hadhira ambayo umekusudia, ambayo ni jamii tunayoishi, faida inayopatikana kule Hassan Rehani Bitchuka ni kubwa sana.
jamii.
Watu wanaelewana. Maneno haya ni mazito sana ambayo yamezungumzwa katika kibao hiki ambacho kwa hakika ni moja kati ya vibao ambavyo mimi navihusudu sana. Kwanza maneno na mipangilio ya vyombo ambayo inapatikana humu ndani. Kabla tujaendelea, tuwape tena faida wasikilizaji wapate maneno mawili tu, halafu kuna kitu nitakuja kukuuliza hapa.
Yo masikini yo, mume wangu we, mategemeo niliyokuwa nayo sikutegemea kama utakuwa hivyo. Sasa leo naona waanza kuhangaika. Sasa leo naona waanza kuhangaika.
Haya, maneno haya hapa anasema mategemeo aliyokuwa nayo inaonyesha kwamba walivyozungumza, walipotoka kule kijijini wamekuja kuendesha maisha hapa mjini.
Ndio.
Alitegemea mapenzi ambayo alikuwa anayapata kule yaendelee, lakini anashangaa kuona kwamba leo anaanza kuhangaika.
Hassan Rehani Bitchuka, matukio haya ambayo ama tukio hili ambalo umelitengeneza katika wimbo huu, mimi nakuthibitishia kabisa hata hapa tunapozungumza sasa hivi haya yapo yanatokea.
Ndio.
Kwa hiyo ni watu ambao mlikuwa mumeona mbali sana katika matatizo mbalimbali ambayo yanaizunguka jamii ambayo tunaishi. Kibao hiki Hassan Rehani Bitchuka uliimba wewe na nani?
Nimeimba mimi na Ngurumo tu.
Ni sauti za watu wawili tu hapa.
Wawili.
Kwa nini hasa ilikuwa hivi? Na Juma Akida alikuwepo?
Juma Kida alikuwepo.
Lakini hakushiriki.
Hakushiriki.
Ni kwa nini mliamua sasa tuimbe sisi tu wawili hasa? Ni kitu gani hasa?
Wawili.
Nani ushauri aliutoa kwamba jamani imbeni wawili tu?
Ushauri alitoa tuimbe wawili Bwana Lusungu.
Mzee Jojo huyo, Joseph Lusungu.
Na alikuwa mzoefu sana.
Kwa hiyo wakati mnaufanyia mazoezi huu wimbo, yeye ndo akasema hapana, jamani hebu imbeni watu wawili. Yeah. Jambo jingine hapa Hassan Rehani Bitchuka, kuna kitu kingine hapa katika kibao hiki hiki. Tusikilize alafu nikuulize.
Yo masikini yo, mume wangu we, mategemeo niliyokuwa nayo sikutegemea kama utakuwa hivyo.
Wanaposema kwamba mategemeo, tegemeo niliyokuwa nayo sikutegemea kama itakuwa mategemeo tuliyokuwa nayo. Pale naona sauti ya Gurumo iko juu, lakini mkija mkisema mpaka leo naona pale naona sauti yako ndio inapiki. Mlikuwa mnafanya vipi pale? Kuna nini pale? Hassan Rehani Bitchuka, fundi mkubwa sana ule.
Mimi naimba sauti ya kwanza, Mwindi anaenda sauti ya pili, alafu mimi nateremka na kwenda ile sauti ya pili, Mwindi anakwenda sauti ya tatu.
Ndio.
Yani ile mitiririko ya sauti.
Ya sauti.
Yeah.
Kwa hiyo pale wewe unaimba sauti ya kwanza, alafu mzee Gurumo anaimba sauti ya pili.
Yeah.
Lakini kuna wakati pale katika pale ambapo nimekuuliza mimi,
Mimi nakwenda sauti ya pili, ya tatu.
alafu yeye anashuka ya tatu. Kwa hiyo pale mnakuwa wote sauti ya kwanza mmeikwepa pale.
Imekwepa.
Ndicho kinachotokea. Hongera sana. Faida ya wasikilizaji wetu hapa, kwa sababu tunawapenda. Hebu kuwapa hiki kipande ambacho ulikuwa mnacheza hapo.
Ndio.
Uliimba sauti ya kwanza, Maalim Gurumo alikuwa sauti ya pili. Kuna wakati ndio iko kipande ambacho nisema nitakuuliza. Yani kama vile mnatembea, mnayumba kidogo, mnaikwepa sasa sauti ya kwanza wote mnashuka. Wewe ulikuwa sauti ya kwanza unashuka kwenye sauti ya pili, halafu Muhidin Maalim Gurumo mzee wetu yeye anashuka sauti ya tatu.
Ya tatu.
Pale inatokea ladha nyingine.
Ladha nyingine.
Hii hebu tuwape kidogo wasikilizaji wetu hapa waweze kuipata na wao.
Kutegemea kama utakuwa hivyo. Sasa leo naona waanza kuhangaika. Yo masikini yo, mume wangu we, mategemeo niliyokuwa nayo sikutegemea kama utakuwa hivyo. Sasa leo naona
Haya, hapa sasa mtakuwa hivyo hapa, nadhani ndio mmeikwepa sasa sauti ya kwanza wote wawili.
Ya wote wawili.
Wakati ule unakuta makundi mengi sana Hassan Rehani Bitchuka mlikuwa mnakuta katika staili kama hii, kwa sababu nyinyi nuta ndo hii tumeiona kati yako wewe na Muhidin Maalim Gurumo. Ulishuhudia Safari Trippers kati ya hayati Marijani Rajab na Ali Rajab yule Mshangama yule.
Mimi mtu dhaifu kugombana siwezi, kisha mtu mpole kusema sema sipendi. Napenda kicheko na kufurahi na watu, napenda kicheko na kufurahi na watu. Shanio mama, shanio sikia, shanio mama, shanio sikia. Mimi mtu dhaifu kugombana siwezi, kisha mtu mpole kusema sema sipendi. Napenda kicheko na kufurahi na watu, napenda kicheko na kufurahi na watu. Shanio mama, shanio sikia, shanio mama, shanio sikia. Mimi mtu dhaifu kugombana siwezi, kisha mtu mpole kusema sema sipendi. Napenda kicheko na kufurahi na watu, napenda kicheko na kufurahi na watu. Shanio mama, shanio sikia, shanio mama, shanio sikia.
Wenyewe staili ilikuwa hiyo.
Hali yangu sasa imefifia kwa tabu zako, nirudishe kwetu, sitaki tabu, nimeshachoka. Mume wangu acha kunipa tabu, kwetu ni raha.
Pale mkaingia hasa namna hiyo, nini hasa, kwani wasiimba watu wengi sana?
Unajua kwa wakati ule nafikiri ndio ilikuwa ni formation ya muziki kuimba, waimbaji lazima muimbe vile. Yani style.
Mimi nashukuru sana kutoa jibu hili kwa sababu ni swali ambalo lilikuwa linatutatiza sana watu. Mimi binafsi huwa najiuliza ninapofanya analysis ya muziki hapa, nilikuwa sina jibu kwa nini hasa. Lakini kumbe ilikuwa ni style tu. Na makundi mengi kwa kweli yalifanya hivyo, Amboni, hata hayati Mbaraka Mwinshehe Mwaruka na yule mwimbaji mwenye asili ya Kizaire Kokobili walikuwa wanaimba upacha wa sauti hivyo hivyo.
Style.
Kwa hakika ilikuwa ni burudani safi sana.
Na wakati ule bila kuimba hivyo unaonekana hujui kuimba.
Bila kwenda kwa style kama hiyo.
Unaonekana hujui kuimba.
Hassan Rehani Bitchuka, kibao hiki kilipokelewa vipi na wasikilizaji na mashabiki wa Msondo Ngoma kipindi hicho? Maana kibao kilifanya vizuri sana hiki.
Ilikuwa ni hatari kubwa ndugu yangu, si ya kuelezea. Kivumbi.
Maana huu wimbo kwa sasa hivi tunapoucheza kwa ni balaa. Sasa kwa wakati huo watu waliupokea vipi? Amana pale nalipuka, amana pale.
Amana ilikuwa ndogo ile.
Tulikotoka kwetu mimi nawe nia na madhumuni tulipata kazi. Sasa naona ulilokumbuka ni kufata wasichana na ulevi tu. Tulivyotoka kwetu mimi nawe nia na madhumuni tulipata kazi. Sasa naona ulilokumbuka ni kufata wasichana na ulevi tu.
Na katika kibao hiki Hassan Rehani Bitchuka mmeimba na Mzee Muhidin Maalim Gurumo.
Na
Lakini kuna solo guitar alikuwa ni nani alicheza hii?
solo guitar alikuwa Abeli Batazari, mpiga rhythm Ahmed Omari, mpiga ile second solo Kiza Huseni,
Abel Batazari. Ahmed Omari kwenye rhythm. Kiza Hussein. Mlitumia magitaa manne hapa.
manne
Sawa. Na bass guitar
Mzee Hamisi Sama.
Mzee Msesama. Sawa sawa.
Wakati ule ndo alikuwa mpiga bezi mkubwa sana pale.
Wanuta eh?
Wanuta.
Sawa sawa. Hiki kibao hiki mlitumia ala za upepo?
Zikuwepo.
Zipo eh? Kwa alikuwa mzee Joseph Lusungu na
Na Mnenge. Trumpet moja moja.
saxophone moja.
Afu ikaja trumpet zikawa mbili.
Ndio.
Alikuwa anapiga Saidi Mabera na Lusungu.
Ndio. Kwa hiyo kuna wakati zilitumika trumpet mbili na saxophone moja ya mzee Mnenge Ramadhani.
Moja. Mnenge.
Hassan Rehani Bitchuka, kuna watunzi wengi sasa hivi. Unawapa neno gani zuri hawa watunzi angalau wafikie viwango vyenu nyinyi?
Hawatunzi wa sasa ni ngumu sana. Unajua matatizo wanapata, hawataki wewe uelewe. Kusema watu fulani wapo, tungekwenda kwao tukajifunza, lakini hamna. So wanatuga nyimbo zingine za ajabu, lakini watu wanapenda.
Ndio.
Wanatuga nyimbo za ajabu, lakini watu wanapenda. Wanaona ni nzuri, lakini sio kwa rika la sisi watu wa zamani, ni vijana wenzao, lakini kwa watu rika tu hamna hata mmoja.
Punguza chenga zako dada na dada, umekwisha nidanganya sana dada, na kwa hiyo dada ninakukanya, unayoyafanya mama hayana maana. Punguza chenga zako dada na dada, umekwisha nidanganya sana dada, na kwa hiyo Nao ninakukanya, unayoyafanya mama hayana maana. Halo rafiki yangu, unasikia? Ndio. Msondo Ngoma.
Hii arrangement hii ya saxophone, nani hasa alikuwa anafanya hizi arrangement hizi?
Arrangement alikuwa mzee Lusungu.
Ni Mzee Lusungu huyu. Kwa hiyo ni mtu mmoja kati ya watu ambao wametoa mchango mkubwa katika kundi hili ni Mzee Lusungu.
Mzee Lusungu. Tena sana. Alikuwa mtaalamu hasa.
Lusungu, eh?
Yeah.
Hassan Rehani Bitchuka, mimi ni kushukuru sana, nikupongeze kwa kazi kubwa ambayo umeifanya katika ustawi wa muziki wa dansi hapa nchini. Karibu sana siku nyingine tena.
Nashukuru.
Asante sana.
Tusilime tulivyozoea, tutumie mbolea kwa maagizo ya wataalamu, njaa itapotea. Tusilime tulivyozoea, tutumie mbolea kwa maagizo ya wataalamu, njaa itapotea.